السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu waja wa Allah, watumwa wa Allah, usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala. Wa taqwallah yakunu bifi'li al-ma'mur wa bitarki al-manhiyat. Na kumcha Allah, enyi Waislamu, ni jambo la kutekeleza yale ambayo Allah ameamrisha na kujitenga mbali na yale ambayo Allah Jalla wa Ala ameyakemea, ameyaharamisha. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, mpo ndani ya masiku gani? Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, afdalu ayyami dunya ayyamul ashri, bora katika masiku ya duniani ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Enyi Waislamu, mpo ndani ya masiku yaliyokuwa bora, masiku yaliyokuwa matukufu kulikoni mengine katika masiku ya mwaka. Ndani ya masiku haya tumefahamu kupitia maelezo ya yule ambaye hazungumzi kwa utashi wa nafsi yake, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamfunulia, anampa wahai kipi azungumze. Amesema nini kuhusu haya masiku? Amesema sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, ma min yawmin al-amalu as-salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashri, au ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashri. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, hakuna masiku yoyote matendo yaliyokuwa mazuri, matendo mema yatendwayo ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allahi, yanapendwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashri, kulikoni matendo yatendwayo katika masiku haya 10. Na leo ndiyo siku ya 10, siku ambayo Waislamu duniani wamegawanyika katika makundi mawili, lakini makundi yote hayo ni makundi ya kheri biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Kundi la kwanza, wao wameondoka katika miji yao, wametumia mali zao, wametoka mashariki ya dunia na magharibi yake, kaskazini na kusini, wakawa wamekwenda sehemu ya katikati mwa dunia, wakaenda katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Lengo tunawadhania kheri, lengo ni kwa ajili ya wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, wito ambao aliupeleka kwa nabii, kwa mtume wa Allah, naye ni Ibrahim, awatangazie watu, waadhin fi nnasi bilhajji yatika rijalan wa ala kulli dhamirin. Al-aya, watangazie watu kwa ajili ya ibada ya haji, watakuja kuitikia wito huo wakiwa katika hali mbalimbali, imma za utembeaji, imma za vipando, za wanyama na mfano wake. Kundi la kwanza ni kundi la watu hao wameondoka katika miji yao kwenda kufanya ibada ya haji, ruknun min arkani din, ni nguzo katika miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala. Kundi la pili ndiyo mimi na wewe, tumo katika miji yetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kundi hili pia liwe kundi la kutafuta kheri ndani ya masiku ya kheri, masiku bora ambayo ma min yaumin ahabbu al-amali fihi min hadhihi al-ayyam, hakuna siku yoyote ambayo utendaji wa kheri unapendwa kwa Allah subhanahu jalla wa ala kulikoni masiku haya. Allah jalla wa ala akajalia wale ambao hatumo katika viwanja vya haji siku ya jana tuwe katika saumu, saumu ambayo yukaffiru sanata albaqi walmadhi, saumu inafuta madhambi yaliyotangulia na yajayo. Lakini pia tunashirikiana nao katika ibada ya Eidul Adha. Wao wapo katika Eidul Adha, nasi pia tumo ndani ya Eidul Adha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika Mola wetu jalla wa ala hakuweka nafasi kwa mwanadamu yeyote, sawa sawa awe ni mwema au awe ni muovu, hakuweka nafasi yoyote isipokuwa nafasi yake ni kutahiniwa. Wanabelukum bisharri wal khairi fitna Waqala azza wa jal, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu jalla wa ala kajalia uhai huu tuliokuwa nao ni uhai wa kutahiniwa. Tumo ndani ya sehemu ya kutahiniwa, sawa sawa uwe ni muovu au uwe ni mwema, unayo sehemu ya mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala kama hakuacha nafasi isipokuwa kuwatahini mpaka mitume wake alayhi salatu wassalam, tena vipenzi, mitume walio vipenzi karibu na Mola wao jalla wa ala ni zaidi ya wanadamu wengine, bali ni zaidi ya mitume wengine. Allah subhanahu jalla wa ala akawatahini, akawapelekea mtihani. Nani atasalimika? Ayuha almuslimun, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na katika mitume waliotahiniwa tena mtihani uliokuwa mzito ni Nabiyullah Rasulullah Ibrahim Khalilur Rahman. Ibrahim mtume wa Allah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, katahiniwa tena kwa mtihani uliokuwa mzito. Qala azza wa jal, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qal inni ja'iluka lin-nasi imaman qal wa min dhurriyyati qal la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah subhanahu jalla wa ala anatuelekezea ukumbusho, anasema wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, nakumbuka pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani Ibrahim bikalimatin, kwa maamrisho mbalimbali na makatazo mbalimbali. Faatammahun, Ibrahim akawa ametimiza yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim akajitenga mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Ibrahim akawa kafaulu mtihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim anapewa mtihani akiwa ni mtu mwema muovu? La, ni mtu mwema, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, naye kapewa mtihani wa maamrisho na makatazo. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua daraja. Qal, Allah subhanahu jalla wa ala akasema, inni ja'iluka linnasi imama, mimi sasa nakufanya wewe Ibrahim uwe ni kiongozi, uwe ni imamu kwa watu wote. Uongozi katika nini? Katika uchamungu, katika Uislamu, katika taa, lakini ni baada ya kufaulu mtihani. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, nikusimulieni kile ambacho Ibrahim alipewa mtihani kwacho katika miongoni mwa mitihani aliyopewa. Kwa ufupi kabisa, Ibrahim alayhi salatu wassalam alipewa mtihani wa kumchinja mtoto wake, mtoto ambaye kampata katika umri uliokwenda. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasami'u du'a. Ibrahim baada ya kupata mtoto anashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, sifa zote njema ni za Allah, alladhi, Allah ambaye wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq, Amenipatia mtoto katika utu uzima, katika uzee, kanipatia mtoto Ismail, mtoto Ishaq. Inna rabbi lasamiu dua, hakika Allah Mola wangu mlezi ni mwenye kusikia maombi. Lakini Ibrahim baada ya kuwa mtoto kamtafuta mpaka uzee ndo anampata, tazama Allah anamwambia nini? Qal, akasema Ibrahim, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qal ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ibrahim anapewa amri, Ibrahim anatahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtoto aliyempata, amchinje, amtoe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kumwambia mtoto wake, ewe mtoto wangu kipenzi, inni ara fil manami, hakika mimi ninaota ndotoni, anni adhbahuka, ya kwamba hakika mimi nakuchinja wewe. Na ndoto za mitume ni za kweli. Fanzur madha tara, tazama rai yako, mtazamo wako ni upi? Qal, Ismail akasema, if'al ma tu'mar, fanya kile ambacho Allah amekuamrisha, yani nichinje, ndio maana yake. Ibrahim akasalimu amri, mtoto naye akasalimu amri. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto na baba, mtoto na mzazi wanakwenda katika kushiriki jambo la kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo dua aliyoiomba Ibrahim ya kuomba mtoto aliyekuwa mwema. Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu mlezi, nipe katika watoto wema. Ismail anakuwa ni mwema katika wakati mgumu mno. Ayuha almuslimun ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, nini Allah alitaka kwa Ibrahim? Alitaka ampe mtihani, moyo wake utakubali, utapokea amri ya Mola wake. Tena ni amri ambayo inahusu kile ambacho ni kizuri anakipenda mwanadamu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, anaweza akatahiniwa mmoja wetu katika watoto wake aliyowazaa, au kwa mumewe aliyempata, au kwa mkewe aliyempata, au katika mali aliyoihangaikia, akasoma, akafanya biashara miaka mingi, kisha uzeeni, katika utu uzima akapata mali, akapata watoto, akapata mke, akapata mume, akatahiniwa katika mume, katika watoto, katika mali, ima kwa maamrisho au makatazo. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja Allah tabaraka wa taala, sambamba na Ibrahim kutahiniwa, sisi hatuwezi kusalimika, hatuwezi kusalimika katika mali ambazo Allah katupatia au watoto. Hatuwezi kusalimika na mitihani katika hao. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka amri kwetu kutumia mali zetu ikiwa sehemu ya mtihani kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wale waliokwenda katika ibada ya haji, Allah subhanahu wa ta'ala kawapatia mali, halafu anawatazama madha sayafaluna bihi, nini watafanyia mali zao, ni kipi ambacho mali zao zitakwenda huko. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kawawezesha, kawasaidia, wamekwenda. Mimi na wewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala bado hajatupa kiwango hicho, huenda basi Allah subhanahu wa ta'ala anamtahini mja huyu ambaye kabakia leo katika mji wake, anamtahini mnyama wake anayemfuga, ng'ombe wake, mbuzi wake, kondoo, au ile pesa ya kununua kondoo, mbuzi, ng'ombe, hiyo pesa si anayo? Jawabu ndiyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamtahini, anamwambia achinje mnyama. Ayuha almuslimun, enyi waislamu waja Allah tabaraka wa ta'ala, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minhum, hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala damu wala nyama za wanyama wachinjwao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala chamfikia yeye kile ambacho kipo moyoni kwa mchinjaji. Ewe Muislamu, umetahiniwa katika siku ya leo na zijazo, katika siku za tashriq, uchinje mnyama. Tumia mali yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, itumie kwa ajili ya kumridhisha Mola wako subhanahu wa ta'ala. Muabudu Mola wako kwa mali yako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ayuha ummahatul mu'minin, enyi wanawake wa Kiislamu, akramakunna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala awapeni ukarimu, amekutukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi wanawake, hakika katika mambo ya kuzingatia, Allah jalla wa ala ametenganisha baina yetu baada ya kuwa tumeumbwa kutokana na chanzo kimoja, Adam na Hawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia shu'uban wa qabaila litaarafu, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, lakini ili tujuane. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia pia tofauti ya jinsia, kuwepo tofauti pia ya hukumu mbalimbali za sheria. Ewe muumini wa kike, zingatia vazi lako la Kiislamu, zingatia sitara yako ya mavazi, zingatia sitara yako ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala alipojalia katika miongoni mwa mambo ya sunna za mitume, bali pia sunna za watu wema, ni kuoa na kuolewa, kusitiri miili yao kwa mavazi na matendo. Tambua ya kwamba vazi ambalo umelivaa ni vazi alipendalo Allah subhanahu wa ta'ala. Ama umagharibi ambao unauona ni bora, ama umagharibi ambao unauona ndio usasa, ama umagharibi ambao ndio unauona unafanana na hadhi yako, wallahi wabillahi watallahi, mafikio yake ni motoni. Muumini wa kike uliyepata bahati, uliyepata zawadi ya ndoa, ichunge ndoa yako, ichunge ndoa yako kwa kila uwezacho. Neema hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Ni wanawake wangapi hawana ndoa, wanatamani kuwa na ndoa? Wanawake wangapi wanatamani angalau wawe wake wanne katika ndoa? Angalau wewe ambaye Allah kakuruzuku ndoa, ichunge ndoa yako kwa hali na mali. Ewe muumini wa kike, tambua ya kwamba hakuna busara yoyote kwa mwanamke kuwa ni mwingi wa kuhitajia talaka eti kwa sababu ya mapungufu ya mume wake. Ewe ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba yawezekana Mola wako Jalla wa Ala amekufanya wewe kuwa ni chanzo, ni sababu ya kuyabadilisha maisha ya ndoa yako.
Kwa mumeo na kwa watoto pia. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja Allah tabaraka wa taala, katika miongoni mwa mambo yanayotarajiwa katika mwaka huu ndani ya nchi yetu ni kupatikana uchaguzi wa viongozi kulingana na taratibu zao. Enyi Waislamu, Uislamu unazingatia jambo la amani. Jambo la amani ni katika miongoni mwa neema kubwa mno ambazo hatakiwi Muislamu wala mwanadamu mwingine yeyote kuchezea neema hii. Isiwe sababu ya kuvunja amani ni uchaguzi ujao. Isiwe sababu ya kuvunja amani ni kwa sababu ya chama chako ambacho wewe umeamua kukipa nguvu. Isiwe sababu ya kuvunja amani ni chama cha mwingine ambacho wewe unakichukia. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, tusifuate kila upepo uvumao. Kila upepo uvumao ukasikika katika sehemu fulani, maadamu ni upepo wa siasa, maadamu ni upepo wa uchaguzi, ukawa umewasomba Waislamu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja Allah tabaraka wa taala, hakika Uislamu umeweka nidhamu katika utiifu kwa viongozi wao, na hakuna ufaulu kwa watu isipokuwa katika jambo hilo. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, wa fi riwaya wa in ta'ammara 'abdun habashiyun, na kuhusieni kumcha Allah na usikivu na utiifu kwa viongozi, hata kama kiongozi atakuwa ni mtumwa ambaye ni mweusi kwa Waarabu, yeye ndiye kiongozi kwao, hana asili ya Uarabu chochote, ndio kiongozi wao, bado wanalazimika kumtii yeye na kumsikiliza. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu waja Allah tabaraka wa taala, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalika, pepo ipo karibu na mmoja wenu zaidi kulikoni kanda za kanda mbili yake, na moto pia uko hivyo hivyo. Tuendelee kuchukua tahadhari ya kuepuka moto na kuendea kheri ili kuwa sababu ya kuingia peponi. Eidukum mubarak. Allah wafanyeni wepesi, awalindeni katika familia zenu na wape matunda ya amali zenu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.